Mwanahasbirio ni kwa mara ya kwanza kabisa Cheed kutokea Konde Gang amefanikiwa kutimiza ndoto kwa kuachia EP ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa mziki na namna ambavyo amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake. Leo hii majira ya saa 4 za asubuhi, Cheed kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao ule wa kijamii wa YouTube ameachia listi ya EP yake ambayo alikuwa ameshaitangaza na namna ambavyo alikuwa ameshaelezea watu ya kwamba anaenda kuachia, na of course kwa wale ambao walikuwa wafahamu tayari imeachiwa. Kwa jina inafahamika kama Endless Love, ambapo ndani yake kuna nyimbo zaidi ya moja. Labda kwa wale tu ambao hawafahamu, kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Chombo ambao ni official audio. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Knife. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Umenikatili ambao amemshirikisha mrembo Angela. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Concord ambao amemshirikisha Harmonize. Kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Bado official music audio ameimba peke yake, na kuna wimbo ambao unaenda kwa jina la Roho Yangu official audio ambao pia ameuimba peke yake. Cheed ameachia nyimbo hizi sita na leo ni moja kati ya siku za muhimu sana ambazo kwa upande wake ameamua kuiandika historia kwa kuwa msanii kutokea Konde Gang ambaye ametimiza moja ya ndoto ambazo alikuwa nazo. Kupitia kwenye mitandao ya kijamii especially mtandao wa Instagram, alidokeza ya kwamba ana ujio wake kabla ya hata ujio huu kuweza kujitokeza, na alichokuwa amekiandika Cheed ilikuwa ni kutoa taarifa juu ya kile ambacho kitakuwa kinafanyika. Kupitia Instagram akaunti yake aliandika ujumbe ufuatao, lakini kabla sijausoma ujumbe huu, naomba nikupeleke kwenye kile ambacho Konde Gang wenyewe alikitoa kama taarifa juu ya ujio wa hii EP. Waliandika ujumbe ambao ulikuwa unasema hivi: "Finally the Endless Love EP is out right now." Na kwenye kuachia walianzia kuanzia kwenye mitandao mingine. Kwa mfano walianza kwenye mtandao wa Spotify ambapo ndipo ilianzia kabla kuja YouTube, na baadaye wakapeleka Audiomack na social media zingine ili kuhakikisha kwamba wanatimiza lile lengo ambalo wao walikuwa wanalo. Mimi kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusogezea hizi update ambazo nakuwa nimezipokea ili uendelee kufahamu pia yale ambayo yanaendelea 24/7. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili uweze kuendelea kwa sehemu ya siku ya jana majira ya usiku tumeona hii video ambayo mnaitazama ikiwa inapita kwenye hii video, of course inamuonesha Kizz Daniel akiwa anaomba msamaha wa Tanzania kutokana na kile ambacho kilikuwa kimejitokeza.
Mwanahasbiri ni
I got my brother Mr. Pimbi, miongoni mwa watu ambao kwenye industry sio mgeni kabisa, ni miongoni mwa watu ambao nadhani tunatambua mchango wake kwenye upande wa kuchambua baadhi ya mambo. My brother, once again, mambo vipi?
Namshukuru Mungu kidogo kidogo.
Mambo yanaenda? Umekuwa ni mtu wa busy sana this time. Simu haziiti boss.
Mbona simu zako napokea bilioni?
Brother. Au mbele ya kamera.
Hamna, simu zako napokea sana ndugu yangu. Mimi nisipokee simu yako hapana.
Nitamtafuta behind the camera by the way, nipige naye story kwenye hili. Bwana Kizz Daniel ni story ya town. Moja kati ya watu ambao wamezua tafaruki siku mbili tatu zilizopita. Umeona kwanza ambacho kinaendelea mitandaoni?
Ya, nimekiona, nimeona kinachoendelea.
Unazungumziaje swala la yeye kuto perform wakati watu walikuwa wamelipa pesa kubwa?
Ni uhuni, ni uhuni na sio ustaarabu. Kwa sababu vitu kama hivi tumezoea kuviona zamani. Wakina Dudu Baya wakifanya vitu kama hivi, wakina Juma Nature zamani huko watu walikuwa wanaamini kwenye usela mwingi. Si unanielewa? So kwa hawa wasanii wa sasa tunaamini wao wako kimodern zaidi, wako kibiashara zaidi. So sio rahisi kuexpect kitu kwa mtu kama tena kama Kizz Daniel. Sio rahisi sana. So mimi imenishangaza, nimeanza kunifikirisha shida ni nini. Lakini nilipomuona yule, kuna mtu ameenda kituo cha polisi kwenda kumtoa. Nilipomuona yule aliyekwenda kituo cha polisi kumtoa pale kituoni, basi nikawa nishaelewa tatizo ni nini.
Wanamaanisha nini?
Sikuna mtu alienda kushughulikia polisi pale.
Yeah, tuliona of course. Nadhani pia wanahasbia wanajua kwamba Harmonize alijitolea majira usiku kwenda kumtoa. Unamaanisha nini unachokizungumza?
Kwa hiyo yeye ndo ana roho nzuri sana, yeye ndo ana imani, yeye ndo kaguswa sana. Tuache unafiki.
Inawezekana wengine wote hawakuwa na mwitikio wa kwenda kumtoa.
Hamna. Acha mamlaka zifanye kazi. Anatafuta huruma kwa Nigeria. Hey, msanii wenu anatafuta huruma kwa Nigeria, which is wrong. Tulia, relax.
Okay, sawa.
Kwani wewe nikuuliza swali, kuna Watanzania wangapi wamefungwa kwa makosa ambayo maybe haijajulikana kama ni makosa yao, wamekosewa kesi na nini, wanasumbuliwa na ardhi? Kuna Watanzania wangapi? Wengi. Hatujamuona akijitokeza. Sio kibaya alichokifanya, ni kizuri na ndio uungwana na ndio ubinadamu. I really support it. Lakini mbona tukuone ukikifanya kwa Watanzania wenzio?
Unahisi alikuwa anatafuta kiki, anatembelea upepo?
Ya show off tu. Show off tu, anataka kuzungumziwa.
Bwana, nimeganda. Oinio, kwa moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana mitandaoni ni jana majira usiku alipata nafasi ya kuweza kuongea na waandishi wa habari, akawa anaomba kidogo msamaha kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Msamaha ule nadhani umetazama ile video wakati anaomba msamaha. Unaopokea?
Sijaupokea kwa sababu ibidi arudishe pesa.
Yaani lengo lako arudishe pesa.
Sasa kuna watu waliacha shughuli zao, ni show ile. Kuna watu walisafiri wametoka Morogoro wamefuata ile show, wengine wametoka Dodoma walifuata ile show. So unalipa vipi ule muda wao waliopoteza? Unalipaje? Rudisha pesa. And then nenda kafanye show bure.
Kuna watu wanaamini ya kwamba msanii mkubwa sometimes ni kuwa msanii ambaye anafanya vitu ambavyo wengi wana respect. Lakini tumeona kuna baadhi ya wasanii kutoka nje ya mipaka ya Tanzania hawana pia hizo tabia za kama hizi za Kizz waga zinaonekana. Kitu gani ambacho kinamfanya msanii awe mkubwa by the way, kulingana na status na vitu vingine?
Kwanza ni kazi zako. Yaani ukubwa hauwezi ukakuzwa na kitu chochote kama sio kazi yako. Lakini pia kitu kingine ni nidhamu ya kazi yako. So unatakiwa uwe na nidhamu ya kwenye kazi yako. Si unanielewa? Jitahidi kutafuta connection, jitahidi kuishi na watu, try to be humble, try to be cool, try to be smart kichwani. Si unanielewa? Hivi ni vitu ambavyo vinamfanya mtu kuwa mkubwa. Ndio maana unaona kuna watu wana talent kubwa sana, but they are not smart kichwani. They are not humble. Si unanielewa? Discipline yao iko chini sana. Ni ngumu sana kuwa msanii mkubwa. Ni ngumu kama huwezi kuwa na hivi vitu. So wengi sana wanafeli kwa kupitia kwa kutokuwa na kukosa hizi sifa. Yeah.
So it means ukubwa wa msanii sio mziki tu anaofanya.
Yeah, sio mziki tu unaofanya. Ukubwa wa msanii kuna vitu vingi sana vimemzunguka mpaka unakuja kuwa mkubwa. Vitu vingi sana. Moja hapo ni discipline pia. Ya discipline.
Kwa Tanzania, kwa jinsi ambavyo inaona, ni msanii gani ambaye unampa ile criteria kuwa msanii mkubwa, na unahisi na vigezo vipi ambavyo pia vinakulazimisha kumfanya kuwa msanii mkubwa?
Rayvanny, he's very humble, he's very cool, he's very smart kichwani, hafanyi maamuzi ya kukurupuka, ana nidhamu, anamheshimu kila mtu, si unanielewa? So kwangu mimi wapo wengine, lakini to me Rayvanny ni kiongozi wao, ni captain wao. Yaani ukitafuta wasanii ambao ni wakubwa na ule ukubwa wao umesababishwa na discipline yao, high thinking capacity, humble yao, umeelewa, smart wao kichwani, lakini ukijumlisha na talent kubwa waliokuwa nayo, ni vitu ambavyo vinamsaidia sana Rayvanny kuwa msanii mkubwa. I'm telling you, ndo mwanamuziki ambaye kwa sasa anasikilizwa sana nje kuliko wasanii wote hapa Afrika Mashariki. Anasikilizwa sana nje, na sio kwa sababu ya kitu kingine tofauti. No, the guy is very humble. He's very cool, he's very smart. Umeelewa? Anafanya kila kitu kwa kufuata protocol. That's it.
Bwana Hasbilion nimelazimika kumtafuta kwa ajili ya kupiga naye story kuhusiana na hilo. Kama kuna lingine lolote pile ambao ungetamani kulitambua kutoka kwa Mr. Pimbi, next time nitakuwa na exclusive interview pia uweze kutuelezea una lipi la kumshauri Kizz Daniel baada ya hayo yote kuweza kujitokeza.
Nadhani ameomba samahani. To me, arudie tena kuomba samahani, awaombe radhi wale watu waliokuwa maybe wameshakata tiketi na everything wamesafiri. Lakini haitoshi pia kuomba radhi, fanya show bure.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB TV.